Hizi makala na hiki kitabu na hii rai ya mwaka 1996 ilijikita sana katika suala la katiba, wala hatuzungumzii katiba mpya. Mimi sitaki kuzungumzia katiba mpya, katiba tu. Katiba kama utaratibu ambao umeweka sheria, kanuni, kinachoruhusiwa, kisichoruhusiwa, makatazo yake, nini kinatakiwa kifanyike kama utaratibu wa kuendesha nchi. Na nasema katika utangulizi kwamba umuhimu wa katiba ni kwamba kukiwa na katiba ambayo wananchi wamechangia katika kuizungumza na kupata maudhui yake, unaondokana na ulazima wa kupiga ramli miangwi mingi sana nchini, na wakati mwingine miangwi hii haina siha, haina afya njema kwa taifa, kwa sababu inakuwa kidogo toxic. Mpaka imefika mahala kama mtu akitaka kuzungumza juu ya katiba, watu wanasema utakamatwa, unazungumza juu ya katiba. Sasa nazungumza juu ya katiba kwa sababu najua kwamba hiyo ndio njia pekee yake ambayo inakufanya uwe na uhakika mambo yako yatakwenda vizuri, kwa sababu hutegemei kwenda kupiga ramli ndio ujue nini kitatokea. Asante.
La katiba kwa mfano walishataka kuligeuza kwamba ni ajenda ya wanasiasa, kama alivyosema kwa Mahmudi pale, ni ajenda ya wanasiasa, ni ajenda ya Chadema. Chadema wanataka katiba mpya ili waingie madarakani. Kwa hiyo wao wataki katiba mpya ili wabaki madarakani, kwa sababu inawafeva katika muktadha huo. Kwa hiyo kwa watu kama Jenerali Ulimwengu, taasisi kama Kituo cha Sheria ya Haki za Binadamu kuingia sasa kuongeza chachu katika swala la katiba na kuliondoa kwamba liwe na taswira ya wanasiasa pekee, basi inasaidia kufanya swala hili sasa liwe la kitaifa zaidi. Na wakiendelea hivi watu kama Jenerali na wengine, tutafika mahali watu wengi sana, viongozi wa nyanja nyingine zaidi watajitokeza, ikiwemo viongozi wa dini, makanisa yote, sio Bagonza peke yake. Na lilisimama likaanzisha kitu kiliitwa liturujia ya ukombozi, na ikasaidia sana kushepu yale mataifa ya kule. Kwa hiyo kama alivyosema Jenerali, mjadala huu uendelee, mjadala wa katiba. Ingawa mimi kwa mtazamo wangu naona tunapoteza muda kuendelea na huu mjadala, kwa sababu mchakato ulishafika pazuri chini ya mzee Jaji Warioba. Ile rasimu yake walioikataa ni wanaoiogopa, lakini wote tunajua kwamba yale kwenye ile content ya Jaji Warioba na timu yake yalitoka kwa wananchi. Walizunguka nchi nzima, walitumia billions of money kuzunguka katika taifa hili kwa level zote. Hapa Mbeya walikuja, tukasikia wako Iyunga, pale Musti kwenye ukumbi kuchukua mawazo ya wanambeya. Kwa hiyo ile rasimu mimi naamini kwamba ilikuwa na content iliyotoka kwa wananchi. Hakutakiwa sana kupoteza muda, tulitakiwa tuendelee kwa hatua inayotakiwa ifuate kama ni kura za maoni na kadhalika.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.